TV.
أحمدك يا ذا الفضل والإحسان، يا ذا المن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد ولد عدنان صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى القيام وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي مرة ثانية بتقوى الله، حيث يقول مولاكم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Kwa mara ya pili, nawakumbusha na wahusia kujirekebisha, kuwa tayari kurudi katika mstari aliyotuelekeza tukimbilie Bwana Mtume Muhammad. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Kumcha Mungu ndiyo ufumbuzi wa maisha ya mwanadamu kwenye dunia yake na akhira yake. Pia Qur'ani ilisema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote atakayeishi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia wepesi wepesi katika maisha yake. Anayetaka kupata wepesi wa maisha akimbilie katika takwa, ndio usia wa Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun, usijisifu na uhodari wa kuelekea katika makaburi kubeba watu mbalimbali majeneza yao, lakini shika maneno haya, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulun, ikitokea umebeba jeneza la mtu fulani kulipeleka makaburini, elewa ipo siku nawe lazima utabebwa. Ikifikia siku ya kubebwa, jiulize, unatosha kwenye safari hiyo kwenda kukutana na Allah Rabbul Izzati wal Jalal? Unakwenda kukutana ukiwaje? Sasa ishakuwa zamu yako kubebwa. Leo umembeba Muharram, leo umembeba fulani, leo umembeba fulani. Yauman min al-ayyam naubatuka anta, sasa zamu yako. Unakuwa mgeni wa Allah wa aina gani? Mgeni bora ama mgeni kiroja? Tuamini, tukubali, ni lazima tufe. Hayupo katika sisi aliye bora kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, laiti ingalikuwa dunia inawabakisha na kuwaacha waendelee kuishi wakazi wa duniani, wallahi mtu wa kwanza kubakia mpaka leo angalikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aina rasulukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kana ma'akum wartahala ila rafiqil a'la faman anta. Mtume mlikuwa naye na leo tayari hayupo, wewe nani ubaki? Wa ha huwa abuna, tulikuwa naye. Kila mmoja ajinasibu kwa namna yake kwa shekhe, lakini tayari siku imefika, hakuna ujanja, kaenda zake. Mimi na wewe tuna lepi? Tutabaki? Tayib, kama tutaondoka, suali, twaondokaje? Hivi hivyo kuondoka ni suala la kujipanga mwenyewe, uondoke uwe hivi, au linatokea tu afwa alkhatir? Innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakipo kinachojifanya chenyewe, kila kitu hufanywa. Ukimwona mtu amekuwa namna fulani, ameandaliwa, katengenezwa. Kwa hiyo na hiyo sifa, alikuwa hivi duniani, alikuwa hivi duniani. Ile sifa mwanadamu anaitengeneza mwenyewe, na kama kuvuruga unaivuruga mwenyewe.
Kila mmoja kwa nafasi yake na hali yake, hebu atengeneze utajo bora, akumbukwe vyema katika dunia. Wazee wetu, hii ni darsa. Twamjua Sheikh Ahmad, Sheikh Talib, Sheikh Adam alikuwa akijitafutia kipato chake cha halali na kusomesha. Nanyi ni mashahidi. Sidhani kama kuna mtu atasema Sheikh Adam alikuwa na shughuli nyingine. Sasa kama wanafunzi, marafiki, ndugu, kila mmoja kwa nafasi yake, rudi usome kwa kipenzi wako ambaye leo kaondoka, unampeleka, wamlilia, basi soma. Wal aqilu man itta'adha li ghairihi, timamu ni yule ambaye anachukua darsa kutoka kwa mwenziwe. Sheikh Adam ilikuwa ni kutafuta pato lake la halali, akiongezapo ni kuketi kusomesha. Hakuwa na jambo lingine. Sisi tunaojinadi sasa, wanafunzi, wajukuu, marafiki, nani, hebu tusomeni kwa hao tunaowapenda. Kifo ni matokeo ya maisha ya mwanadamu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lugha kubwa. Allah aliyetukuka ndiye huyu ambaye leo watu wameacha viriri vyao vya misikiti yao, wamekuja hapa kwa jambo kama hili. Ameumba uhai wal mauta. Tena baadhi ya wafasiri wanasema wau iliyoko hapo ni wau thumma, ai khalaqa alhayata thumma almauta litartibi watarahi. Haikuja bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala alianza kuumba kwanza uwepo, kuto kuwepo, umauti. Alladhi khalaqa almauta walhayata, naam, kaanza kufa, kuto kuwepo, alafu ndio watu wawepo. Lengo nini? Liyabluwakum, ili awatie katika majaribu, ili awape mitihani. Ayyukum ahsanu amala. Allah kwa mujibu wa maneno haya hamtaki mwenye matendo mazuri. Ayyukum ahsanu amala, kusema ayyukum dhu hasanin amalin, ayyukum ahsanu, ametenda mema mpaka yeye akawa ni mwema. Ni yupi katika ninyi aliye mwema zaidi amalan, kiutendaji? Yani umekuwa mwema kwa sababu ya matendo, sio kwamba umefanya matendo mema. Hata asiyekuwa Muislamu katenda mema, Mungu hamtaki mwenye matendo mema. Sio ayyukum dhu amalin hasanin, bal ayyukum ahsanu amalan. Ni yupi katika ninyi amekwiva kiasi amekuwa mzuri mno kiutendaji? Badilika, kuna kufa. Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahatan an kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna fanus'ala ba'dahu an kulli shay. Laiti ingalikuwa sisi tukifa tunaachwa huru ndio imekwisha, wallahi kifo kingalikuwa kitamu kulikoni aina yoyote ya maisha. Si ubunge, si waziri, si urais, si nini, si nini. Manake ukifa hakuna tena kuulizwa una deni sijui pale benki gani, sijui Pride, sijui Finca, sijui wapi, uulizwi nguo za sikukuu. Yani unakuwa umetulia. Kama ingekuwa kifo ukifa imeisha, wallahi kifo kingekuwa kitamu kulikoni aina yoyote ya maisha. Tatizo liko wapi? Tatizo tukishakufa tutafufuliwa, na kule kufufuliwa pia sio ishu. Ishu nini? Fanusala ba'dahu an kulli shay. Baada ya kufufuliwa sasa, ule ufufuo inakuwa sababu ya kila mmoja kuulizwa kwa kila alichokitenda katika pumzi yake ya uhai wa dunia. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, tutaulizwa mmoja baada ya mwingine kwa msisitizo kuhusiana na kila aina ya neema aliwapeni Mwenyezi Mungu. Neema ya uhai uliitumiaje? Neema ya masikio uliitumiaje? Neema ya macho uliitumiaje? Neema ya kutembea uliitumiaje? Neema ya akili, kila neema utaulizwa. Na neema kuu ni ile kuwa mwanadamu alafu na akili timamu. Hii uliitumiaje katika maisha yako? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Allah, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqun bi wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi. Ikiwa anaambiwa Mtume, sisi nani ewe Muhammad? Ishi utakavyo, lakini mwisho wa siku lazima uondoke. Mpende umpendawe, lazima utatengana naye, mmoja atatangulia, mwingine abaki. Fanya unachofanya, jifanye usogoro, utende unachotaka, lakini lazima utalipwa kwacho. Kila ulichotenda, ulifanya fitna, ulifanya hasadi, ulifanya zuri, uliongea mazuri, kila utakachofanya kaulan wa fi'lan, fallahu yujzika be. Mwisho, mwisho, mwisho. Ibada kubwa sana ndani ya Qur'ani baada ya sala, as-sabru, ni ibada ambayo Allah Rabbul Izzati wal Jalal hakutaja malipo yake, katumia lugha ya taufia, akutumia lugha ya ijza, innama yuwaffa, katumia taufia, hakika si vingine watatekelezewa. Maana yake kwa subra yao na kuheshimu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wafiwa sote tupiane pole, tusimame katika subra. Huu ndio mpango wa Allah, hatuna namna, lazima tukubali Mwenyezi Mungu anapanga mambo yake. Utokea akafa kijana mzee akabaki, utokea akafa mzee kijana akabaki, utokea akafa mtoto hajafikia hata pa kusema, wengine wakabaki. Man lam yarda biqadai walam yasbir ala balai walam yaqna ala atai falyakhruj tahta samai walyabudu rabban siwai. Ala wasallu ala habibi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة، وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات في مشارق الأرض وفي مغاربها من جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. آمين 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 يا رب العالمين. نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميع العقد يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Yaidhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru llaha alazima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi awla wa ahammu wa ajallu wa atammu wa akbar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Hii ni Mtoro TV.